Majina ninaitwa Mheshimiwa Mbiriri Mwaura na mimi ndio MCA wa hapa Ngong, na leo tumekuja katika facility ambayo inajiita Beavers Family Care, ambayo ni hospitali mpya inafunguliwa hapa Ngong, na ni hospitali ambayo mimi imeniguza kwa roho kwa sababu wamespecialize na mambo ya roho, yani cardiac care. And this is the first one in the entire Ngong ward and probably the entire Kajiado County. Hakuna hospitali ingine yenye imespecialize na mambo ya roho kama hii yenye inafunguliwa Ngong leo hii. Kwa hivyo tunataka tuwaambie wakaaji wetu wote wa Ngong, kwa wale wazee, vijana ama mtu yoyote mwenye ako na shida za kiroho anaweza kukuja kutibiwa katika hospitali hii bila kwenda mbali, sema ni Karen Hospital ama kwenda all the way mpaka Nairobi Hospital, na hata hapa atapata matibabu yenye inatoshana na ile ya kule, na hata itakuwa labda ni ya bei nafuu kushinda ile pande ingine. Na pia niseme ya kwamba tumeelezewa leo na wahudumu wa hapa ya kwamba the machine that they have for cardiac check that they currently bought ni the most recent form of that machine yenye iko katika Kenya hii. So what that means is hata ukienda Karen Hospital, uende Nairobi Hospital, wako na hii machine, lakini zao ni older version kulingana compared na hii yenye iko hapa. Kwa hivyo you can see this is a very big initiative ambayo lazima tungekuja kama viongozi to support na tuweze kuelezea wananchi wetu ili waweze kusaidika. Na pia niseme ya kwamba apart from that pia wanaofa mambo ya counseling to watu vijana ambao wako na depression na mambo kama yale. Na niseme hili ni jambo ambalo linahitajika sana katika mtaa wetu, given that vijana wetu wengi, na hatusemi na ubaya kwa sababu ndio ukweli wa maneno, wamepotea kwa mambo ya mihadarati, wamepotea kwa mambo ya lack of direction, wamepotea kwa mambo ya loss of hope, na wamekuwa na depression, wamekuwa na maisha ambayo haina mwelekeo, na it is through some of this engagement wanaweza pata rehabilitation yao na mambo ya mental health care ili waweze kurudi sawa sawa na waweze kurudi kusaidia kujenga jamii yetu. So sisi kama mimi kama kiongozi wa hapa, I welcome this initiative and I want to give out my pledge that I'm going to support it kwa udi na uvumba. Nimesema kwa kofia yangu ya uongozi na hata kwa kofia yangu as an individual nitasaidia institution, na niko na uhakika ya kwamba institution yenyewe pia itakuja isaidie watu wetu pale ambapo.